Mtu mwenye kupenda maskhara masahara ikawa kwake yeye ndiyo kweli. Masahara masahara yakamkolea mpaka ikawa ndiyo tabia yake. Na wakati mwingine tunaweza tukaja mkaadhirika, jamani, mnaopenda maskhara maskhara. Wewe nenda sokoni tu kule, mtu mwenzio, mwanamume mwenzio akiinama tu tayari mtu kishamgusa huku nyuma. Eha, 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 sokoni hapa. Alafu ukimtizama ni mzee ana mvi, lakini unamkuta anapenda maskhara sana. Hapa mjini, hapa mjini unainama nini mjini hapa? Sawa, hapa mjini hapa. Unainama naye nini hapa mjini bwana wewe? La? Iko siku mtu atakuja mgusa mama yake mzazi. Ngojeni tu. Mambo ya kupenda sana haya maskhara haya. Maskhara maskhara sana haya. Sisi pa kufanya maskhara, basi maskhara yetu tupate thawabu. Hebu haya maskhara maskhara tukacheze na wake zetu. Mtu awe na maskhara kucheza na mkewe kidogo kidogo hapa kidogo rasmi ni unaonaje maskhara? Unacheza ukuti badia kificho ficho tena nyumba yenyewe au ukizubaa ushauangusha. Sasa hayo ndo maskhara matamu eti mazuri, lakini mwanamume mwenzio unakwenda kumgusa wewe, halafu unamwambia mjini hapa. Ala, wewe namna gani wewe? Heshima iko wapi? Uislamu haupendi hivyo. Halafu wengine wana masahara ya kupuliza huu mdomo, anafanya sasa, akifanya ile yule anaruka, ala ala. Sasa ndo nini? Yaani haya mambo hata thawabu hayana, hujui kana dhambi. Unapoteza muda, alafu mtu anakuja kusema ungenipa japo muda. Muda si ndio huo hapo uliojambishia? Unaita kujambishia? Tiri mtu. Wengine msikitini mfanyiana bwana. Anatoka kwenye udhu pale, mtana akiona hapa na watu anampigia mwenzie ti yule, mnaniumiza. Unaumia kitu gani? Utaenda umia kwa moto wewe. Kitu gani kinachokuumiza wewe? Unapenda masahara kiasi hicho? Sasa je, mtu kama huyo apate elimu ya uchawi asijaribu? Anajaribu. Sikishajizoesha mtu wa masahara masahara sana. Sawa?